Sasa
Tujiandae wenye pressure.
Na
unauliza tena bwana. Haya,
na bwana,
Pressure, pressure, pressure,
tuthubutu.
twende kazi, twende
Tuthubutu.
pressure, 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 pressure.
kazi.
Mwananchi.
Nam Chwaib
Mwananchi la leo linaandika Balozi Ali Karume aliamsha tena.
Rebecca.
Ungekuwa wewe ndio mhariri ungesema Ali Karume aliamsha dude.
Nakwambiaje? Kuna wale wateule wale wana wimbo wao, tumerudi tena, tumerudi tena masela chele ya pina. Unalijua lile?
Wala wewe.
Mimi je?
Wewe ungesemaje? Ungekuwa mhariri wa Mwananchi leo ungesemaje?
Yani mimi ningetokea huku. Ali Karume sikio la kufa.
Alisikii dawa. Najua Mu kwa mfano tungempa nafasi yeye ndio mhariri kule, angesema Ali Karume alizua tena.
Mimi nategemea niko kwenye chombo gani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ngesema tu Ali Karume apachika tena mkuki kwenye kidonda.
Ehe. Ah, bwana wewe. Sasa juzi imeonekana kipande chake cha video kinatembea kule visiwani, na mimi nikakiona kipande cha video.
Kumbe vipande vya video bwana.
Anasema kinadharia CCM wanadai kuna demokrasia, lakini kiuhalisia imevamiwa na watu ambao si tu wanavunja katiba bali wanaichezea katiba ya chama na wanapata madaraka na wanakwenda wanasema hawafati katiba ya chama, wanafata katiba nyingine.
Hivyo vipande hivyo vinakuwaga vinakatoka vya zamani hivyo.
Ah, jamani, inawezekana vipande vya zamani.
Bwana.
Hebu tuviangalie hivi vipande vya Sheikh Ali, kwa sababu kile kipande kimekwenda kile.
Simshike uchawi bwana kaka yangu. Bwana.
Anasema ukijitokeza kuwania nafasi utasikia huyu sifa yake kubwa baba yake alikuwa rais. Huyu baba yake sio alikuwa rais, kama hakufanya vizuri, je, hivyo ndio sifa yake pekee? Na mmefanya uchunguzi kuona sifa zake nyingine?
Vipande vinakuwaga vya zamani bwana.
Anahoji hivyo vipande, lakini hivyo vipande hivi juzi tu nyongeni, haki yake mpeni.
Kwa sababu hivi juzi unajua bwana, mnyonge mnyongeni haki yake.
Juzi juzi Sheikh Ali aliomba radhi huyu.
Juzi tu hapa akasema jamani, mimi sitaki. Muungwana ni kitendo. Sheikh Ali akasema jamani, hebu tuendeleeni. Muungwana akivuliwa nguo chutama, tuendeleeni.
Akasema lakini sasa hivi viclip
Wewe hichi kipande umekiona?
vinatembea, ndio mimi nimekiona.
Wewe umekiona?
Mimi siyakiona.
Wewe tena wewe ni mwandishi mkongwe, umekihakiki.
Nimekiona. Mimi nitapitwa.
Umekihakiki.
Kama anavyosema Bwana Ndimu ni kipande lakini
Wewe umekihakiki, umekionaje? Maana tunashauriwa siku hizi hivi vipande tukivipata, na kuna mbinu na mpaka teknolojia ya kuhakiki muda wake.
kuhakiki bwana.
Inaweza kiliruka mwaka wakati ule ndio mberu
Kiruka mwaka gani kwenye
Umeona?
auchi auchi.
Ndio
9 2000.
maana nasema
Wakati wa patoshi
apatoshi.
mnyonge mnyongeni.
au 2010 wakati wa patoshi.
Umenifahamu?
Sasa picha
Je, ni cha sasa?
Na ndio
sasa
Hilo ndio swali lakini.
maana na cha sasa, kwa sababu haiwezekani muungwana aseme samahani alafu ndani ya siku mbili
Mimi nimekiona lakini sijui je, cha sasa wakati huu ambako
arudie tena.
arudie yale yasiyokuwa kiungwana. Sijui kwa sisi watu wazima tunaamini samahani ujue ni
Neno zito sana.
Neno zito
neno la mwisho kabisa kwa muungwana kulitamka.
kwa muungwana.